Habari gani ndugu mfugaji mwenzangu, baada ya kupita pita huku na kule, nikaja nikabahatika kupata hiki ambacho nakuletea leo. Ni kuhusiana na ugonjwa wa ndui. Ugonjwa wa ndui umekuwa ukisumbua sana kuku, hasa katika rika zote, lakini zaidi tunaona kwamba ugonjwa huu unasumbua sana kuku wadogo. Ugonjwa wa ndui ni nini? Ugonjwa wa ndui ni ile hali ya kuota mapelepele sehemu ya kichwa au sehemu ambazo hazijaota manyoya. Mapele hayo mara nyingi huwa yana rangi ya kahawia. Mapele hayo yanaweza kuziba kichwa chote mpaka sehemu za macho, kufanya kuku wako ashindwe kuona kabisa na kusababisha kuku wako kushindwa kula baadaye kufa kwa sababu ya kudhoofika. Mara nyingi ugonjwa huu husababishwa na virusi, na kama tunavyojua virusi mara nyingi huwa havina tiba zaidi ya kinga tu. Unashauriwa kuchanja kuku wako hasa vifaranga wanapokuwa na umri chini ya wiki 56. Na kama usipowachanja ugonjwa huu ukaingia kwenye banda lako, basi fanya mambo yafuatayo yanaweza kusaidia sana kutibia kuku wako. Namna ya kutibu ugonjwa wa ndui. Kwanza kabisa unashauriwa ununue OTC pamoja na vitamini. Wachanganyie kuku wako kwenye maji ili waepushe na magonjwa nyemelezi, kwa sababu wanapougua ugonjwa huu hushambuliwa sana na magonjwa nyemelezi. Ugonjwa wa ndui una sifa ya kupunguza sana kinga za mwili, na ndio sababu kuku huugua magonjwa ya nyemelezi mara kwa mara. Hii tunajua kwamba magonjwa ya nyemelezi yanatokana na baada ya kinga kushuka, ndipo yenyewe inakuwa rahisi kupenya kwenye mwili wa kuku. Hivyo basi ukiwanunulia OTC pamoja na vitamini huwasaidia sana kwenda kuboost kinga mwili kuwa zina nguvu. Kwa kutumia mafuta ya ng'ombe tunaweza kutibu kuku wetu na akapona kabisa, na hata ugonjwa huu usiwezi kurudi tena. Lakini tukae tukijua kwamba ugonjwa huu sio kwamba tunakuwa tumeutibu, na bali tunakuwa tumeutuliza tu katika maisha yake yote. Sasa tunafanyaje? Kwanza kabisa tafuta mafuta ya ng'ombe yanapatikana masoko, hasa masoko makubwa. Unaweza ukanunua maziwa fresh ambayo hayajawekewa maji ukayagandisha, alafu ile samli ya juu ukaichukua kama mafuta ya ng'ombe. Unafanyaje sasa hayo mafuta ya ng'ombe? Mafuta hayo unawapaka kuku wako maeneo ambayo yana hayo madonda. Unapaka mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, ndani ya siku mbili tu. Baadaye yale madonda yanakuwa yamelainika na unaweza ukabandua bila shida yoyote, na kuku wako wanakuwa vizuri na wanakuwa wamepona kabisa. Kama kuna njia nyingine yoyote ya kutibu ugonjwa huu, basi comment hapo chini ili tupate kushare na mimi niweze kufahamu pia.